Kuona Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini, ulize swali lako la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri, moja ya changamoto kubwa anayoanza nayo kwenye wizara hii ni mauaji ambayo yanaendelea katika jamii, hasa katika jinsia, yanayosababishwa na jinsia, ikiwepo wanawake kuwaua wanaume, wanaume kuwaua wanawake, watoto kuwaua wazazi wao kwa ajili ya kupata mali. Je, wizara imejipangaje sasa kabla ya kufikia kwenye vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba wanazuia hali inayoendelea katika jamii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Swali la nyongeza kuhusu mauaji ya ukatili, vitendo vya ukatili vinavyoendelea kwenye jamii yetu. Ni kwamba tunao mkakati wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, mpango wa taifa uliozinduliwa mwaka 2017-18 na unakwenda mpaka 2021-22, ambao umeandaa kamati kwenye ngazi ya kijiji zinaongozwa na wenyeviti wa serikali za kijiji, mtaa, kata, halmashauri mpaka taifa na mkoa ukiwemo. Sasa kamati hizi tumeshazipelekea maelekezo na leo tunaenda kuadhimisha siku ya kupinga ukeketaji tarehe 6 Februari. Hii ni fursa ya kuziamsha hizi kamati zote zifanye kazi yake. Zikitekeleza majukumu yake yaliyomo kwenye huo mwongozo, tutaweza kudhibiti huo ukatili unaotokea kwenye jamii kwa kuona viashiria husika na kuvitolea taarifa.